Hii ni Nana TV.
Naam, kuche kusiche hatimaye kutakucha. Mambo ni kangaja, huenda yakaja, na pindi akija tutakula nyama za mapaja.
Ni mwanzo wa mwaka tukiwa na ari mpya, nguvu mpya, kasi mpya na mitindo mipya, tukiupa kichwa adhimu mwanzo wa mwanzo.
Hii ni ile stesheni yako ipendayo, runinga ya Nana. Kama kawa kama dawa, wasaa kama huu huwa twakupasha habari kemkem zilizochakatwa na wanahabari wetu hodari
waliokita mizizi sehemu mbalimbali, na hivi ndivyo vidokezo.
Mfumo wa elimu katika gatuzi dogo la Taveta yaonekana kunawiri baada ya basari kutolewa na mpendwa Naomi Shabani.
Mazingira ya shule ya msingi ya Njukini yaonekana kunawiri. Hii ni baada ya mfumo wa mseto kuzinduliwa.
Siku ya siku hatimaye imewadia kwa mbwembwe za Ngaraito. Uchaguzi wa wasimamizi kamati wa shule ya msingi ya Njukini unatarajiwa kufanyika hii leo kwa mpigo.
Kwa habari hizi na zaidi, ungana nasi hadi tama wa tamati. Umekuwa nami Susan Aluoch nikishirikiana na mwenzangu
Mary Mshila, na hizi ndizo habari kamili.
Hii ni Nana TV.
Mfumo wa elimu katika gatuzi dogo la Taveta yaonekana kunawiri baada ya basari kutolewa na mpendwa Naomi Shabani. Wazazi waliofinywa na uchochole waonekana kupata usaidizi.
Hauna haja ya kueleza kwa mapana Mary. Mwanahabari wetu Joyce Mwende kwa mengi zaidi.
Bi Naomi aonekana kuwapiga jeki ili kuwasaidia wanafunzi wa shule zote Taveta. Amewazawadi kwa kuwapa vitabu vya kila aina ya masomo. Mbali na hayo, pia aonekana kuwapa wazazi basari. Basari hizo zitawasaidia wanafunzi waliko katika shule za upili. Wazazi waonekana kuwa na furaha kama tasa aliyejifungua mapacha. Hivyo Bi Naomi bado angali kupiga siasa zake na kuahidi ahadi kemkem. Swali, je, tutamrudisha tena bungeni au la? Nikiripotia runinga ya Nana, langu jina Joyce Mwende.
Mazingira ya shule ya msingi ya Njukini yaonekana kunawiri. Hii ni baada ya mfumo wa mseto kuzinduliwa kwa ushirikiano wa kanisa kuu la Jeshi la Wokovu.
Naam, kama uonavyo, shule ya msingi ya Njukini yaonekana nawiri na kupendeza baada ya kutoka katika giza lililowakumba kwa siku nyingi. Kusema kweli, huwa laonekana kusitiri shule hiyo na kuepusha wanafunzi na hatari ndogo ndogo kama za kutoka nje na kuingia. Mbali na hivyo, choo vyaonekana kujengwa vizuri na kupakwa rangi nzuri ya kutoa nyoka pangoni. Mbali nayo, maji nayo yaonekana kutanda katika kila kona. Waliofanya hivyo si wengine bali ni kikundi maalum cha mseto kikiungana na wazazi. Nikiripotia runinga ya Nana, langu jina Faith Ngao.
Siku ya siku hatimaye imewadia kwa mbwembwe za Ngaraito. Uchaguzi wa wasimamizi kamati wa shule ya msingi ya Njukini unatarajiwa kufanyika hii leo kwa mpigo. Hello Dafroza. Hello Dafroza, unanipata?
Naam, ninakupata kabisa. Hali ya hewa ni shwari bin kabambe. Watu kuna kwa, lakini kwangu mimi ninahisi baridi kama kuku aliyenyeshewa, kwani mimi sijazoea baridi hiyo.
Uchaguzi unaendeleaje Dafroza?
Kwa kweli watu wanaonekana kuwa wamenyamaza na kutulia tuli kama maji mtungini, wakingoja matokeo, wakingoja waanze uchaguzi wao. Lakini ngoja niweze kupata Je, mwalimu mkuu, umepanga nini kuhusu siku ya leo?
Siku ya leo itakuwa ni siku ya uchaguzi hapa shuleni. Nategemea kwamba wazazi watatupatia wawakilishi wa kila darasa ili maendeleo ya shule yaweze kupatikana kuanzia mwaka huu mpaka mwaka wa 2025.
Je, unaona kutakuwa na ubaguzi au la?
Huu uchaguzi wa wazazi mara nyingi huwa hauna siasa, unafanyika kwa njia ambayo ni ya wazi na tunapata wale wazazi ambao watatusaidia kuendelesha shule mbele.
Naam, mmesikia kutoka kwake. Kwanza kabisa niende kwa aliyekuwa mwenyekiti. Je, unaonaje kuhusu siku ya leo?
Ninaona kwamba wazazi watachagua kiongozi atakayeendeleza shule kwa uzuri.
Je, hapo mbeleni ulikuwa na misukosuko yoyote au la?
Uongozi hutoka kwa Mungu na nashukuru wazazi kwa kunishika mkono kufikia sasa.
Mmesikia vizuri kutoka kwake, bila kusahau mkubwa aliye hapa. Je, hali ya hewa umeionaje huku? Je, umehisi baridi kama mimi au la?
Makweli, kwanza kabisa ni furaha yangu kubwa kuona wazazi walishawajibika kutengeneza mazingira, wamekaa chini ya miti ambayo inaleta hewa safi, na hewa safi hiyo hata mimi pia ninavuna. Kwa hivyo nawapongeza wazazi na kwa kutengeneza mazingira, na hii inahitajika hata iungwe mkono na shule zingine ziweze kuiga hayo. Asante sana.
Barabara kabisa. Je, unaonaje kuhusu uchaguzi wa leo?
Kwa kweli nimeona mwalimu mkuu ametayarisha mazingira kabambe jinsi inavyohitajika. Viongozi waliokuweko wametulia hapa, sioni wasiwasi wowote. Naona wazazi wamekaa kabisa tayari kuweza kuchagua viongozi wao watakaoweza kuendeleza maendeleo ya shule mbele. Asante sana.
Karibu. Naam, mmesikia kutoka kwake. Hata mimi ninawahimiza muwachague kwa hamu na gamu, kamwe waweze kuwalindia watoto wenu. Kwako studio, Mary. Kwako studio jamani, Mary unanipata?
Nakupata barabara kabisa. Dafroza dada yangu, nakusihi uzingatie hali yako ya kiafya kwa sasa. Kulingana na ulivyotuambia kuwa baridi unaiona si nzuri, nakusihi vaa magwanda makoti mazitozito mama.
Naam, mimi nitavalia magwanda na kujikinga vilivyo ili nisiweze kuacha hata punje tu ya umbea, bali nitaweza kupata yote, na punde tu nikipata nitaweza kukujuza. Nikiripotia kutoka runinga ya Nana, langu jina ni Dafroza, kwako studio.
Asante sana mwanahabari wetu Dafroza. Bali tumefikia tamati, tatamatika. Tatia nanga runinga ya Nana. Umekuwa nami Susan Aloch nikishirikiana na mwenzangu Hadi muda mwingine, kwa
Mary Mshila.